Yaani ukafly fly tu kikiki, lakini ukienda chini mpaka ukajibalance tu mpaka itonon. Ah, nini bana nini? Si mimi naeleza vitu ambavyo inafanyika.
Yes.
Ki yani kama tonunu kalian. Yaani kebare ichabaite, ibalance ichabaite iwe kama si ibalance mpaka unajipata tu umesimama. Umewahi kuona kitu? Hiyo ni kazi ya malaika ya Bwana. Kuna mwingine anaenda tu ana wewe anaenda tu anaenda kondo. Kutinye kwa tu bota kale ando bota. Anaenda tu anafanya hivi. Ilikuwa na kochi bata hivi. Nasikia hapa imeharibika. Na hata pahali ameteleza unashangaa. Anateleza kwa kitu kidogo tu. Maisha tu kale alopata hapo kaa. Naenda sasa kuinua hapo chini. Mungu analinda watu wake. Unateleza kabisa. Karibu shike chini, sijui unapanda chini. Hata ukisimama kama umeona ameangua kidogo hiyo star. Sio hapa hujafika chini. Hii ni mbaya. Nataka umalizie. Mungu anataka fanya. Ah, wacha nirudi nimalize. Hebu 13.
Tutawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka, tutawaseta kwa miguu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Unajua wakati tunatembea usiku na viatu, saa ingine unakanyaga nyoka kichwa yake. Unajua hivyo?
Yes.
Na wasio haki wote saru yeta bila. Nyoka inasikia uchungu. Wa! Nasikia hapa twa. Eh? Yaani wewe sababu ni mtu ya haki unakanyaga wapi? Kichwa na unatembea unaenda. Amen. Anaongea kuhusu pia hii mapepo kidogo kidogo hii. Kuna mapepo kama hii kama Amen. Lakini kuna mapepo ya uchawi. Unapata mtoto yuko na fever, unamwambia katika jina la Yesu pia ondoka. Mapepo yake katika jina. Kuna mapepo ambayo ni kwa level ya mafuta yako. Bwana asifiwe sana. Nimewahi kuona kuna siku tulikuwa town Karimbo alikuwa anafanya deliverance. Akakutana na mmoja akamwambia, "Hey, daddy kuja haraka." Because aliona ile mnyama yuko mbele yake ilikuwa kubwa. Sasa si kila mtu ako na mnyama yake. Sasa nimemaliza. Hebu soma 14 na hiyo ni ya mwisho.
14 inasema, kwa kuwa amekaza kunipenda, amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu.
Kwa kuwa amekaza kuripenda. Kwa kuwa amejua jina langu. Amen. Oh, pale nitachukua na kuweka palipo juu, pasipo juu, pale shetani ako. Kwa kuwa amejua jina langu. Unajua what it means kujua jina la Bwana? Kwanza yeye ni upendo. Ndio anakupenda. Amen. Kujua jina la Bwana ni kujua tabia zake. Hujawahi kusikia wazee nasema hii mtoto ni ya wapi? Arap Chelogo, enana. Kike tu arap Chelogo aino. Kamenya barak tulwet anan ng'wony. Yaani mzee anauliza mpaka anataka kujua. Si huyo mtoto ametembea kwao. Ungele na amenye tulwet kole oh. Sikiti labat kaya kijana akiro kichek. Kijana sitaenda kwenu nyumbani. Hataki alale kwake, anajua babake vile alikuwa. Kuna pahali umeenda ukasikia kama anakuharakisha rudi kwenu. Mbona msikii? Umewahi kwenda pahali ile cheptab kaor kicha siweke kaya korucho siwe rudi kwake. Ukisikia namna hiyo ujue wazazi wako wako watu wazuri na huyu. Bwana asifiwe sana.